Sadakta mtazamaji, siku nyingine njema Mwenyezi Mungu ametukirimia tuweze kuweza kutagusana hapa kwenye shirika la utangazaji la KBC, hasa kwenye kipindi ambacho na kienzi zaidi cha Tamrini, ambapo kama ilivyo desturi na mazoea tunaangazia yale yanayojiri kutoka pembe tofauti za homo nchini, ikiwemo taarifa kuhusiana na siku ya vikosi vya ulinzi hapa nchini KDF. Mkutano ambao unaendelea kwa sasa, tutakuwa naungana na mwanahabari wetu ambaye yuko pale, na vile vile baadhi ya wale washikadau ambao wamekuwa wakishikilia msimamo kwamba ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba katiba tunaifuata kikamilifu na masuala ya sheria kwenye katiba inafuata kikamilifu. Mkutano unaendelea kwa sasa ambao bila shaka unaadhimisha miaka 10 tangu kupatikana kwa katiba na inaongozwa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa. Tutakuwa napata taarifa hiyo vile vile. Kwenye kitengo cha mahojiano takuwa nazungumzia kuhusiana na jukumu la viongozi wa makanisa katika kutoa mwongozo mwema katika jamii, na nitakuwa napiga gumzo na Askofu Morris Mwarandu wa kanisa la Lord's Gathering. Lakini kabla ya kukivunja chungu chetu cha Tamrini, basi tuangazie shajara. So dakta mtazamaji, nakupa mwaliko rasmi ungane nami sako kwa bako, unyo kwa unyo hadi pale nitakapotia alama ya kikomo. Jina langu ni Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Unazungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa yetu ya Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter @KBCchannel1. Moja kwa moja tuende nyanjani tuweze kuhakikisha kwamba tunakufahamisha yanayojiri kule, na kama nilivyodokeza, hii leo ni siku ya ufahamu kamili kuhusiana na masuala yanayohusiana na katiba, na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anaongoza kikao hicho ambacho bila shaka ni kuadhimisha miaka 10 tangu kupatikana kwa katiba mpya. Hebu tumsikize waziri anachokisema.
It's the vision of the elders. It's not the vision of it's the vision of that region.
Wakishirikisha
Because all along, we've seen governors come and go, but then the vision is not carried along. But remember, a lot of money is spent on consultancies, it's spent on workforce, but at the end of the day, there is the economic block, the regional economic block are remaining.
Bin Kasu.
Na mtazamaji, bila shaka tuwe radhi kwa mushkili ambao unashuhudiwa kwenye taarifa hiyo kutoka kwenye kikao maalum cha kuangazia masuala ya kikatiba, na bila shaka tutakuwa narejea pale pindi tu fundi wa mitambo atakuwa na hakikisha kwamba hali iko shwari. Tumsikize waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa. Turejea hapa studioni kama nilivyodokeza hapo awali, leo nitakuwa napiga gumzo na Askofu Morris Mwarandu wa kanisa la Lord's Gathering, askofu ambaye amekuwa na mwenye misimamo mikali kuhusiana na kuhakikisha kwamba uadilifu miongoni mwa viongozi wa makanisa unaweza kuzingatiwa ili kutoa mwongozo mwema katika taifa. Na kama nilivyodokeza, basi tutakuwa nazamia swala hili la jukumu la viongozi wa makanisa katika kuhakikisha kwamba mmomonyoko wa maadili na vile vile kuhakikisha kwamba tunakuza kizazi ambacho ni cha kumcha Mwenyezi Mungu. Na vile vile swala hili ambalo limejitokeza wazi, mtazamaji, miegemeo ya baadhi ya viongozi wa makanisa kwenye masuala ya siasa, ikisema kwamba siasa za mwaka 2022 zinaendelea kuchacha. Una fursa ya kuweza kutuma swali lako kwa askofu, tutakuwa naangazia na vile tutazungumzia swala nyeti zaidi ya ndoa. Mtazamaji, karibu sana askofu kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante sana ndugu
Mtangazaji.
mtangazaji.
Asante. Naam, kwa yule ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza, kando na wewe kuwa askofu mkuu wa kanisa la Lord's Gathering, unajihusisha kivipi katika masuala ya ujenzi wa taifa?
Mimi kwanza kule Embakasi, mimi ni vice chairman wa Peace and Conflict Management. Hata certificate ndio hii, pengine niliyotunikiwa, pengine mtazamaji anaweza angalia.
Uliweza kutunikiwa
Si kitu nimefanya fake na masuala ya amani.
masuala ya amani hapa nchini? Naam.
Na tunapoongea masuala ya amani, amani ni kiungo muhimu sana na watu wengi hawakitambui ni mpaka kitakapopotea. Na kama vile sukari ama Chumvi inavyoingia kwa maji na ikapotea na ikawa haiwezi kushikika tena, ndivyo ilivyo amani. Ikiondoka hakuna kitu kizuri kinaweza fanyika chini ya jua.
Bila shaka tutakuwa tunaangazia suala hilo, manake nimeona wanasiasa wakijaribu kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na kunakuwa na taharuki nchini kuhusiana na masuala haya. Ulikuwa unatueleza kuhusiana na masuala ambayo unayafanya kando na masuala haya.
Basi ni ya amani, na pia mimi ni Vice Chairman wa All Africa Bishop Council Kenyan Chapter. Malengo yetu ni kutaka kusaidia serikali kusajili wahubiri ambao si wahubiri gushi, ni wahubiri wa kweli, watu walioitwa, na tunajaribu kusajili hiyo ikaweze kutambuliwa ni serikali, lakini shida ni kwamba wenzetu waliotutangulia, unajua ni vile wengine, hata kama vile Mungu aliwaonya Waisraeli, mkifika huko Kanaani, mkianza kula na kushiba, pesa zenu zikiwa nyingi na kuongezeka, msinisahau mimi Mungu. Kuna watu wengine ambao walianza vizuri, lakini wamefika katikati, wameanza kutuelekeza kwa njia isiyofaa. Na hawa wana sauti na wana watu ambao wako sapota wao wa kisiasa. Sasa mtu kama mimi wa jamii ndogo kutoka Duruma, ambaye sina mbunge ambaye anaweza ongea kitu cha maana kule bunge kikasikiwa huyu ameongea kitu cha maana.
Bila shaka tutakuwa tunazamia swala hilo.
Wabunge wangu ni wale wanasinzia bungeni. Sasa hata ijapo najaribu kuweka hii kitu kiingie vizuri kulingana na sheria, kinakataa.
Inakataa. Naam, tutakuwa naangazia majukumu vile vile viongozi ambao wamechaguliwa wanawajibika ipasavyo.
Lakini
Naam, tuanze na swala hili askofu, la jukumu la viongozi wa makanisa wakati huu ambapo tunashuhudia wanasiasa wakijitafutia umaarufu na swala hili la miegemeo ya baadhi ya viongozi wa kisiasa wanajipata wamefuata sana wanasiasa na kusahau majukumu yao ya uongofu kwenye kanisa, japo ni wachache.
ili tuongee hii majukumu, kwanza kanisa ni la nani?
Zungumzia swala hili. Naam.
Lazima tuanze hapo. Kanisa si la mtu fulani, kanisa ni la Mungu mwenyewe. Ndiye Mungu alipoumba mwanadamu alimpatia zile hisia za kuabudu. Ukiangalia kule nyuma kabisa, kina baba zetu Adam na Hawa, watoto wake walipozaliwa walikuwa na aina fulani ya madhabahu, wanaenda kutoa dhabihu zao pale na kumwomba Mungu pale. Kaini na Habel walitoa sadaka zao, ya Kaini ikakataliwa, ya Habel ikakubaliwa. Sasa tangu enzi hizo, ndani ya moyo wa mtu mumewekwa kitu kinachotamani ibada, na isipokuwa pengine aweze kuangalia apate ile ibada Mungu amempatia, atapata ibada feki ambayo itamdanganya, itamhadaa, lakini hatakuwa na hatima nzuri. So majukumu kabisa tangu mwanzo, wale walioitwa na Mungu waliitwa wachungaji ili wakaweze kulisha kondoo.
Okay, na vile vile umezungumzia swala hilo ambalo ni vyema zaidi wajibu wa viongozi wa makanisa, na itakuwa ni mwelekeo upi ambao kanisa unachukua, na pengine wewe kama askofu mkuu kumekuwa na kikao ambacho umeweza kukiita kama askofu kwamba unaona kwamba mambo hayaendi shwari, kwamba baadhi ya viongozi hawa wanatoa mwelekeo ambao kidogo kondoo hata wanapotea, wanaanza kutokuwa na ile imani na viongozi wa makanisa kwamba jukumu lao lilikuwa kuhakikisha kwamba kuna maadili mema katika jamii, masuala kama hayo. Kumekuwa na kikao kama hicho, askofu?
Mara nyingi tu tumeweza kuwahamasisha wapendwa katika mikutano ama kuwaita kuongea na mtu kwa mtu, kwa sababu vitu vingine viko too personal na ni mpaka uwe na hekima, usije ukajiingiza tena katika hali ya kuwa ni adui ya wahubiri wenzako. Lakini ukweli ni kwamba wengi ambao hivi sasa wameingia tu kwa njia ya pembeni, hawakuingia kwa njia ya sawa. Kwa mfano, wale ambao hutengeneza mafuta na kuuza, si kibibilia. Wale ambao wanasema wanasema sasa ya anointing oil na mwaga mafuta hapa, aliye na shida apata avunje laana na 50,000.
Ile anointing oil.
Haya, aguse hiyo mafuta, apite juu ya mafuta, angushe 50,000 hapa. Yani hiyo ni ukora.
Naam.
Hakuna nabii aliyetumwa kufanya vitu kama hivyo, kutoka Genesis mpaka Revelation, kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, havikufanyika hivyo. Kwanza, kwa mafundisho ile ya uhakika ambayo inaweza kumsaidia mwaminio, Yesu alisema Kila aniaminie anapata uzima wa milele. Ukimwamini Yesu tu, hata kama ulitoka katika nyumba ya uchawi, hata kama ulitoka kwa mama aliyekuwa ni kahaba, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya kwa njia ya neema. Lakini sasa hawa jamaa wanatushangaza bwana, wanauza vitambaa, wanauza maji, wanafanya vituko na kukosa nidhamu hata wao wenyewe. Jambo la kusikitisha, mtangazaji.
Naam. Pengine askofu, umeweza kulibua swala muhimu zaidi na inakuja kwa swali langu ambalo linafuatia kwamba kuwepo kwa baadhi ya viongozi wa makanisa ambao ni kama hawajakuwa na mwito wa kuhudumia wale waumini pale makanisani, kwamba miito yao ni kuweza kujinufaisha na kwamba wajaweza kujihusisha na ile kuhakikisha kwamba waondoa watu na kuhakikisha kwamba wanaelekea mahala ambapo tunazungumzia kuhusiana na kupata uzima wa milele na swala kama hili, na kuwa wanyoofu mioni mwao na masuala kama haya. Na itakuwa vipi pengine wajibu wa baadhi ya vile vitengo ambavyo vimewekwa hapa nchini kama Baraza la Makanisa humo nchini NCCK katika kuhakikisha kwamba usajili wa baadhi ya viongozi wa makanisa wanapoanzisha kanisa, kwamba kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinaangaziwa kabla ya mtu kuanzisha kanisa? Maanake kumekuwa na makanisa mengi yameanzishwa bila hata kufuata sheria.
Kitu kimoja ni hiki uelewe, kama ni kweli mtu ameitwa, hata anaweza kuwa hana kakaratasi kama haka nilikoonyesha kwamba amepita theology fulani, ni Mungu amemwita. Kama vile Musa alipoona kisiki kinawaka na hakiteketei, akasema nitageuka niangalie kinaendelea nini hapa, na ndio Mungu akamwita Musa, Musa. Tukiongea katika level hiyo tunakuta ambaye amekutana na Mungu na ambaye ameitwa na Mungu ataendelea kusikia kutoka kwa Mungu. Lakini hawa ni kwa sababu hii nchi yetu saa hii na ulimwengu mzima kumekuwa na shida ya kupata kazi, na kwa hivyo watu wamejichagulia kwamba hii ni kazi rahisi. Nakusanya watu mara moja, unawafanyia sarakasi, unapata pesa, wewe ndio unaenda kunywa hata pombe, wewe unaenda kuvuta hata bangi. Maana si watu wa Mungu hawa, walijiingiza Mungu wao ni tumbo. Hawana calling ya Mungu, hawana passion ya zile roho wanazozihudumia. Hawa ni umbwa mwitu wakali. Kwa mfano, kijana kama wewe alimpeleka msichana wake kwa askofu wake, akamwambia, baba askofu, huyu ni msichana nataka nichumbie. Akaambia okay, Mungu naona amekujibu, hebu toka nje kidogo. Yule msichana akaambiwa, wewe huna akili, unaolewa na maskini kama huyu, hebu chukua 300,000 ukaanze biashara, mimi nitakuoa, mimi utakuwa kipenzi changu.
Naam. Huyu ni askofu anasema hivi.
Ni askofu anafanya hivyo. Na ndiposa Biblia inasema hukumu ya Mungu itaanza madhabahuni, itaanza kanisani, ndio iende kwa watu wa ulimwengu. Ukiona hata hii siasa imechafuka ni kwa sababu wahubiri ama wale waliopewa responsibility na Mungu kulinda hata hii nchi kwa manufaa ya kiroho, walipotoka, walipoenda kukaa karibu na wakubwa, wakaacha njia ya kuwasaidia roho zao, wakaona utajiri, wakang'ang'ania kupata utajiri haraka haraka, hata sijui wataenda na milioni ngapi huko mbinguni.
Naam.
Na sasa nchi imeoza.
Naam. Ni jambo la kusikitisha askofu kuona swala hili linajitokeza kwamba tamaa ya mwili ndio ina waongoza wale baadhi tu ya viongozi wa makanisa. Pengine itakuwa vipi kuhusiana na swala hili? Maanake tukizungumzia kuhusiana na baadhi ya viongozi wa makanisa ambao wanajihusisha kimapenzi na baadhi ya waumini wao, na nafahamu fika kwamba kuna ile video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo umekuwa ukizungumzia swala hili kwamba katika lugha ya King'eng'e shepherds they're eating the sheep. Natumai kwamba ni swala ambalo kunapitisha kwamba wale mchungaji anakula kondoo.
Yaani kondoo, mchungaji anakula kondoo, anawakata mikia.
Naam, swala ambalo pengine litaweza kuzikwa kwenye kaburi la sahau wakati upi mchungaji? Manake limejitokeza kila mara na hatujaona pengine adhabu kali ambayo imetolewa. Pengine kwenda mbele ni nini hasa kinastahili kufanyika ili swala hili tusiweze kuzishuhudia kwa kizazi kijacho ambacho kinawatizama nyie kama viongozi wa makanisa?
Unajua, lazima tuangalie ni wakati gani tunaoishi.
Ndilo kinakuja kwa swali, nyakati gani?
Kwa sababu hata hivi kwa mfano, si unaona hapa hapalii chura, lakini si kwamba hakuna chura around.
Naam.
Lakini wakati ikifika ile wakati unaofaa wa mvua inataka kunyesha, unaweza shtuka chura aliye hapa karibu na meza korrrr. Si kwamba amekuja sasa, alikuwa pale akingojea wakati unaofaa. Na huu ni wakati ambao umefika wa uasi kuwa mwingi. Na huu uasi kuwa mwingi hautarget mtu wa nje tu. Kwanza inaanza na mtu aliye karibu na Mungu, asifanye yale mapenzi ya Mungu aliyopewa kuyafanya. Ageuke aanze kufikiria Mungu ni kama mjomba yake, atafanya vile anataka na hakuna hukumu yoyote atakayofanyiwa. Maana yeye amekwishafika, amekuwa archbishop, amekuwa founder, ametambulikana ulimwengu wote, basi anaishia hapo hapo. Na hiyo sio mpango wa Mungu.
Bila shaka shikilia hapo askofu. Naarifiwa kwa sasa tuweze kurejea pale kwenye mkutano ambao unaendelea kwa sasa ambao nilikuwa nimekuletea hapo awali. Naarifiwa fundi wa mitambo amerekebisha hali kuhusiana na siku ya masuala ya sheria ambapo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anazungumza kwenye hafla hiyo kuadhimisha miaka 10 tangu kupatikana kwa katiba mpya. Tuweze kusikiza anachokisema waziri.
Anti-Corruption Commission, because it's also an issue of integrity. These are matters that the law actually allows EACC to take on errant members. So it's not that we lack the laws. I think it's really an issue of enforcement. And in some areas, we know that some MCAs who have fought have been summoned to Integrity Center. And I think they just need to do more so that honorable members are able to conduct themselves honorably and to discharge their mandate honorably. When we come to what Mary had asked about the global pandemic, I think in terms of intergovernmental relations, as I said, they are at an all-time best. And faced with an unprecedented crisis. And we are not just talking about a health crisis, it is also an economic crisis, because our economy has taken a lot of battering. And we are trying to still reopen the economy, get back on track, look at post-COVID strategies. But when you look at how we responded as a country, I must say, as the Minister for Devolution, I'm very proud in terms of the intergovernmental relations that brought the two levels of government to work together very closely in the middle of this unprecedented crisis. We have never in a single year had back-to-back summits, the two levels of government sitting together, all the 47 governors, the president and the CSS. We were able to do this almost 4 times, back-to-back meetings, and we looked at this pandemic together, and we were able to work together. When you look at the structures that have been put in place now, indeed we have strengthened the structures for intergovernmental relations. And we also do have policy and legislative interventions that are following, that are coming out of this pandemic, that will go beyond the health crisis that we are facing now. Because as we speak, we have a raft of amendments to the County Governments Act, amendments to the Intergovernmental Relations Act, so that we can have closer cooperation between the two levels of government. We did not have before a structure where the governors can engage with cabinet. But we have been able to now introduce that, and those amendments are coming to Parliament, so that we have the NDICC sitting with COG, thrashing out all the matters that are affecting the two levels of government, so that by the time we are proceeding to the summit, we have actually thrashed out most of those issues. We'll also have, particularly in enhancing delivery on the Big Four agenda. Largely, the Big Four agenda are devolved functions. When you're talking about health, you're talking about food security, you're talking about planning, urban planning. These are all devolved functions. But they are so critical that the two levels of government need to work together for us to achieve the Big Four agenda. And I want to thank His Excellency the President for the leadership he has provided. Through these summits now, we are working closely together to ensure this succeeds. And even during the pandemic, Perhaps Mutahi Kagwe was more visible as a minister in charge of health, but equally Governor Kuti, the chair health, because at all levels that we adopted the new structures, we had both levels of government working together shoulder to shoulder. So for health, we had Governor Kuti, the COG chair health, working together with CS Mutahi Kagwe. That was the main committee. And because we also have an economic crisis, we had the CS in charge of the National Treasury working together with Professor Nyong'o, Governor Wangamati. So all the governors were involved at all these levels. At the county level, we had the governor and the county commissioner co-chairing the emergency teams on the ground. That's why you are able to see very smooth operations running right from the county to the national. And we want to encourage this going into the future so that the two levels of government can work together. There might be two levels, but we are one government serving the same people, the same 47 million Kenyans in our 47 counties. So once we realize that, you will not say these are the people of the county, these are the people of national. All 47 million Kenyans belong to all of us, and both levels of government have a duty to serve them and to ensure service delivery to all Kenyans wherever they may live. On the issue of the judgment by Justice Weldon Korir, in fact, I had my good friend Governor Mutua complaining because he has presidential ambitions. And he said he's going to challenge it. So I don't want to go much into that because it's something that is before the courts. He wants to challenge it. But I think when you look at that ruling,
Na mtazamaji, bila shaka ni mkutano ambao unaangazia mafanikio ambayo imeweza kupatikana tangia tuweze kupata katiba mpya, na ni juma la kuhamasisha kuhusu sheria, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na taarifa kuhusiana na ile wito wa chama cha mawakili humo nchini LSK kuhusiana na ufafanuzi wa sheria kuhusu ile tamko ambayo ilitoka kwa kiongozi au jaji mkuu David Kenani Maraga kwamba rais inapasa aweze kuvunjilia mbali bunge ili kwamba iweze kuangazia masuala ya jinsia katika bunge hili letu hapa nchini. Tutakuwa tunapata ufasaha wa taarifa hiyo kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa hebu tuchanganye guu hadi kwenye gatuzi la Mombasa, na kama nilivyodokeza, leo ni siku ya vikosi vya ulinzi katika eneo hilo na Juni Karisa, na nitakuwa na kwenda kule kwa muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, kufahamu yanayojiri kule kwenye gatuzi la Mombasa. Pengine semi yako mchungaji, kuhusiana na swala ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na ule mtafaruku wa sheria na wito wa viongozi wa makanisa na LSK kwa jumla kuhusiana na masuala ya sheria, kwa singine sekunde 15, na ile mtafaruku wa kwamba rais pamoja na Jaji Mkuu David Kenani Maraga na chama cha mawakili.
Kwanza neno la Mungu lasema hivi, Warumi 13 fungu la kwanza, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Sasa hii kitu inakamata kila mtu kwamba lazima kuwe na kutii mamlaka iliyo kuu.
Naam.
Na kama sheria imekiukwa pengine kikatiba na lazima itekelezwe. Hata unajua, hata rais yuko chini ya sheria, hako juu ya sheria.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo la kwamba tutumie hekima, tusirarue nchi yetu vipande, kwamba huyu asema hivi, huyu asema, twatupiana mikono, haeleweki, twaelekezwa wapi?
Kupata suluhu. Naam.
Kuwe na mwelekeo kamili. Kama ni katiba irekebishwe tena, itosheleze matakwa ya walio uongozini, na iwe ndio itakuwa kipimo miaka yote, basi tufanye hivyo. Na kama imetosha, lazima itekelezwe vile ilivyo. Hakuna njia ingine ni kutekeleza kama neno la Mungu linavyotuambia, tutii mamlaka yote.
Asante. Pengine tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jukumu la viongozi wa makanisa na kuwajibika na wao kuweza kujihusisha na visa hivi vya mapenzi na waumini wao, lakini kuhusiana na swala hilo, swala ambalo linawiana zaidi na Swala ambalo tunazungumzia, hebu tuweze kupata kauli ambayo ulikuwa ukizungumzia kuhusiana na kuwanyofua baadhi ya wale ambao wanajipata katika tabia kama hizi.
Na ndio shetani analeta taarifa nyingine kwa wanawake wa Nyeri, na wapongeze, wanatoa organs. Maana kama hii kitu yako tu ndio itasumbua dada, huwezi kuwa na majukumu ya kuwa naye. Wewe ni wa pombe, unarudi usiku hata umejiharia. Hiyo organ kwani nitatolewa, utakuwa umefanywa nini? Si utakuwa useless. Hiyo mahali sensitive bana, akashikika. Lakini mama atapate nafasi ashike, akusanye sawa sawa, akate. Ulikuwa umedungwa sindano ya operation, si umekuja useless. Yaani wewe uoe mke,
O atĩrĩrĩ, we ũhikie mũndũ,
utoe binti ya wenyewe kwao,
ũrute mũirĩtu wene kwao, ũmũrehe kwanyu,
unamleta kwenu kwa lengo tu lile azae peke yake.
ona ndũ.
Naam, ni kauli ambayo iliibua mchecheto zaidi ulipotoa kwamba pendekezo kwamba baadhi ya wale wanaume ambao wana tabia kama hizi wanyofuliwe sehemu zao nyeti, na ukawapongeza wale wakazi kutoka eneo la Nyeri ambao walikuwa wanafanya hivi. Pengine kwenda mbele, pengine hii ndio itakuwa suluhu kwa tabia kama hizi ambazo ni za kuogofya kutoka kwa baadhi ya waume.
Unajua, kwanza ni kitu ya kusikitisha kwamba hii nchi hutawalwa kwa demokrasi na demokrasi ni kupiga kura. Sasa kule Nyeri kulikuwa na tabia, na sijui kama wamebadilika, maana hii tabia ya kuhuzunisha kwamba wanaume hawafanyi majukumu yao kitandani na wake zao.
Naam.
Akija tu yeye ni kulala, hata pengine ajiaria na huko anamwita ngoi ngoi, yani binti ya mwenyewe mrembo kabisa, alafu sasa unamfanyia mizaa, kumbugudhi, kumfanyia dhuluma kama hiyo.
Unamtoa nyumbani.
Sasa wale wakawa kina mama wamekasirika na wakawa na visu vyao. Wakiona mwanaume hana adabu ya aina hiyo, wanachukua vitu wanakata.
Naam.
Na nami nikawapongeza sana. Na sijui nilipowapongeza wanaume walichukua tahadhari kule Nyeri, population ikaongezeka, kwa sababu tusipoongezeka, unajua hawa ndugu zetu Waislamu hawaowi mke mmoja, na wanazaa kabisa, wanazaa kabisa.
Nyeri. Wakaendelea kuzaana. Maanake ni wito wa Biblia.
Na unajua sasa kura zitakuja, utakuja kuta rais anayetawala hapa ni Msomali.
Naam.
Maana Wakikuyu ni kidogo, Waduruma ni wawili, Wakamba kidogo, na kura inataka majority ndiye aongoze.
Naam.
Sasa sisi tunakuwa wajinga namna gani? Tunao wanawake warembo walio na afya nzuri, walio na nguvu zote, halafu badala ya kutupate watoto nao ati ni pombe.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa imenikasirisha sana. Nikaona hii kitu inakuja tuletea shida, janga kubwa katika taifa hili litakujengia kwa sababu ya ujinga wetu.
Naam. Na swala ambalo vile vile linasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Pengine tuje kwa swala hili pengine manake tumeona sio tu eneo hilo la Nyeri, maeneo mengi ya taifa hili kwamba
Hata kule Taita, kule Wundanyi, wanawake ni wengi.
kidogo.
Ukienda Wundanyi unakuta wasichana ni wengi kama nzige, wanaume wanatembea ni wamekunywa miratina, hata kutembea na mikono.
Naam. Naam. Naam.
Mnashangaza, hii ni pepo gani imeingia, ni laana gani imeingia katika taifa letu? Na kwa sababu watu hawashiki maneno Mungu anaowaambia.
Naam. Na kwenda mbele pengine itakuwa vipi kuhusiana na masuala haya ya mihadarati? Maanake kule Nyeri ni mihadarati, wao wamejihusisha kwenye mihadarati na masuala kama hayo, na kuna wengine ambao vile vile wajajukumika pale nyumbani katika ndoa zao, maanake pengine wako na mpango wa kando. Swala hili la mpango wa kando, na wakati huu ambapo tunazungumzia kuhusiana na janga la COVID-19, tutakuwa naangazia kuhusiana na jinsi mambo yamekuwa tangu janga la COVID-19 iweze kutukumba kama taifa na masuala ya wanaume kujipata pale wako pale nyumbani. Lakini kwa sasa mwelekezi wangu ananiarifu kwamba tuweze kuelekea kwa sasa kwenye gatuzi la Mombasa, tuweze kukutana na Junei Karisa tufahamishe kuhusiana na siku ya vikosi vya ulinzi ambayo bila shaka inafanyika katika eneo la Mariakani. Junei Karisa, Jukwani lako.
Naam, Timothy Kipnusu, tunakujia moja kwa moja kutoka kambi ya Mariakani ambapo hivi leo tunajiunga na wanajeshi nchini ili kuadhimisha siku ya wanajeshi nchini. Maadhimisho hayo ni kwa mara ya 9 mwaka huu tangia yaweze kuzinduliwa na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki mwaka wa 1011. Na hivi siku ya leo mgeni rasmi ni waziri wa ulinzi Bi Monica Juma, ambapo hii leo anaambatana na wanajeshi hawa. Alifika mwendo wa saa 4 hivi na akaweza kujumuika na wajeshi ili kuweka taji za maua kwa wale walinzi ambao waliweza kupoteza maisha yao walipokuwa kule kikosini wanapolinda mipaka ya nchi hii. Pia mnara wa kumbukumbu uliweza kuwekwa mahali pale, umeweza kujengwa vizuri sana ili kuona kwamba walinzi hawa wanaweza kukumbukwa sio tu na wanajeshi wenzao bali nchi nzima kwa jumla.
Humanitarian civil assistance is a core Kenya Defence Forces capability on land, air,
Mada ya mwaka huu ni kuwa wanataka kuona kwamba yale ule uhusiano kati ya wanajeshi na watu wa kawaida unaweza kuimarishwa na amani inaweza kudumishwa.
and sea. We have unique capabilities primarily in disaster response, search and rescue efforts, engineer works, and medical assistance and evacuation. It does not matter when the call comes.
Kipnusu ni kuwa sio tu kulinda mipaka ambapo wanajeshi hawa ni vitu
We are mission ready.
The diverse deployments, be it internationally, regionally, and locally, KDF continues to generate valuable lessons that span, among other areas, active combat engagements, support to civil authority, including disaster mitigation, pandemic response as is currently taking place, as well as peacetime operations.
ambavyo wanajihusisha navyo, lakini wameweza kujihusisha na mambo kadha wa kadha nchini. Tumeona kwamba wameweza kujihusisha na mambo ya kujenga reli, hata kwa chamko hili la COVID-19 tumeona kwamba wameweza kujitolea ili kuona kwamba dawa zinafika kila mahali ili kuona kwamba nchi nzima kwa jumla inaweza kulindwa. Kwa hivyo kwa sasa kile tunachojua ni kwamba kuanzia sasa waziri wa ulinzi ataweza kutoa hotuba fupi tu ili kuona kwamba ameweza kuwapa moyo hawa wanajeshi ambapo wanapoenda kupigana mipakani waweze kuwa na moyo na kuona kwamba nchi nzima inawakubali na inaheshimu ile kazi wanayoifanya hapa nchini.
Over the years, Kenya has witnessed a number of security and safety threats and disasters. These threats and disasters have left communities vulnerable. Their lives have been disrupted through displacement, destruction of infrastructure like roads and railways, destruction of livelihoods and property. We've had to engage in operations in support of civilian authorities to provide services to communities that are under duress.
Kwa hivyo tutakuwa tunakuletea haya matukio tu moja kwa moja tu kutokea hapa kambi ya Mariakani.
And sometimes this duress transforms into conflict among these communities.
Wakati waziri atakapokuwa anatoa hotuba yake, tutakuwa tunaleta matukio hayo katika habari zetu za saa 7, pia saa 1 na saa 3.
It is underscored under the Constitution. It is a mandate within section 241 B, which states very clearly that KDF shall assist and cooperate with authorities, other authorities.
Lakini kwa sasa nakurudisha kwako Timothy Kipnusu, wacha sisi tuendelee kujumuika nao wanajeshi wanaolinda nchi hii kwa hali na mali. Kwako Kipnusu.
Kontu Juni Karisa, mtazamaji, ni mwanahabari wetu ambaye bila shaka anakujia moja kwa moja kutoka eneo la Mariakani, gatuzi la Mombasa, kutufahamisha kuhusiana na maadhimisho ya siku ya vikosi vya ulinzi vya Kenya KDF, hafla ambayo bila shaka itakuwa inaongozwa na waziri wa ulinzi Monica Juma. Tayari kama alivyodokeza mwenzangu Juni ni kwamba waziri huyo tayari ameshawasili kwenye hafla hiyo, na pindi tu atakapokuwa anazungumza tutakuwa narejea pale tupate ufahamu wa taarifa hiyo. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Tamrini ya Channel 1 tukikupeperushia matangazo haya Kenya Kenya kutoka jiji la Nairobi. Naitwa Timothy Kipnusu na niko na askofu wa kanisa la Lord's Gathering Morris Mwarandu kuzungumzia jukumu la viongozi wa makanisa katika kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa taifa ambalo ni la kumcha Mungu, halikwendi kinyume na maandiko matakatifu. Kabla pengine tuchukue mapumziko, askofu, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na swala hili la ndoa na kuvunjika kwa ndoa na masuala kama mbona unapata wawili wapenda nao, maanake nyie ndio mnawapatanisha wale wawili wapenda nao na wana hapa kwenye madhabahu kwamba kwa kifo na raha na masuala kama hayo, lakini kidogo kunakuwa na maji yanazidi unga, wanajipata kwenye njia panda, na swala hili la mpango wa kando limekuwa likijitokeza zaidi, hasa wakati huu ambapo tunazungumzia kuhusiana na janga la COVID-19 na kwamba kwa mara ya kwanza wanaume wajipata pale nyumbani. Zungumzia hali kwa vipi na pengine mwelekeo kuhusiana na swala hili na jukumu la viongozi wa makanisa katika kupatanisha wale kuhakikisha kwamba ndoa hazivunjiki.
Wajibu wa wachungaji ni Kuwahamasisha wote mke na mume waweze kuishi kwa maisha ya kupendana na kuheshimiana na kuweza kulea jamii kama inavyoamriwa neno la Mungu. Lakini majira tunayoishi ni majira ya uasi. Tumeangalia statistics zangu kwanza, hasa wanaume wengi wamekuwa si waaminifu kwa wake zao. Wanawake wanakuwa ni wachache, wako wale ambao wana kichwa ngumu, wako wale ambao wanatesa wanaume kabisa, lakini wanaume wengi wamechukua advantage ya unyenyekevu wa kina mama na wamewadhulumu vya kutosha. Yuko mmoja ambaye alinikwaza sana. Alikuwa ameoa msichana mrembo kutoka nchi ya Tanzania inaitwa Mbulu. Na huyu msichana alipokuwa sasa ni mkewe, huyu mwanaume, nisikilize ndugu mtangazaji, huyu mwanaume anamwingia dada, hata wakati akiwa anataka kuachilia mbegu anatoa nje, ni kama anairigeti maua huko, mama anakosa ile mbegu. Na alifanya hivyo kwa muda mrefu, si mateso hiyo?
Naam. Naam, bila shaka.
Halafu siku moja kwa bahati mbaya akitaka kuchomoa rula yake ikawa mbegu ishapita, na yule mama akapata mimba.
Naam. Naam.
Alipopata mimba basi alimchukia, alimtesa, alimpiga kama mbwa. Hata ikaja kwangu nyumbani na ana nywele nyingi, damu inamiminika. Nikampigia simu, ni mshirika wangu, kaambia ndugu, mbone mama ameumia? Mimi sina habari na hiyo, nitakuja wakati. Unajua huyu mtu ilibidi nimfunge, maana ametesa kiumbe kisicho na hatia.
Naam. Naam.
Na si huyo peke yake. Juzi wakati wa COVID kuna wanaume wengine walibaki nyumbani kwa sababu mama alienda huko ushago na kukambua sasa huko hakuna kutembea tena, mkae huko, kumekuwa lockdown.
Hakuna corona.
Sasa huyu mwanaume ana account, joint account na mkewe. Mama yuko huko shambani na watoto. Mwanaume yuko nyumbani na maid. Akaenda akachukua pesa yote akaanza sherehe na maid. Maid ndiye ameolewa sasa.
Naam.
Yule mama ni kama hata hiyo ni haki.
Jambo la kusikitisha sana.
Unajua ni jambo la kudhulumu. Dhuluma haifai, ifanywe ni mwanaume, ifanywe ni mwanamke, dhuluma ni mbaya. Na kosa huwa mara nyingi nasikitika kwamba watu ni kama hawaelewi. Mungu alisema ndoa iheshimiwe na watu wote. Watu wote, it is including me kama bishop, niheshimu ndoa yangu.
Naam.
Kama kuna mwingine ni aheshimu ndoa yake. Kwa maana Mungu anasema waesherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu.
Bila shaka
Uwe political husband ama uwe mtu aina gani, we ni mtu, heshimu ndoa.
Naam. Bila shaka ni ujumbe ambao ni mwafaka kabisa kwa wale ambao wana tabia kama hizi. Naarifiwa muda unaendelea kuyoyoma, tujazungumzia kuhusiana na athari za janga la COVID-19 kwa nyie viongozi wa makanisa. Hali imekuwa vipi? Mmeweza kujimudu kivipi?
Imetuletea shida, imetupotezea kondoo wengi, imetuletea madhara yasiyoweza kuhesabika. Ni Mungu tu peke yake ataweza kufanya hiyo restoration, kwa sababu watu walipoambiwa, hata wale wa miaka mingi kama 70 kuendelea mbele wasiende kanisani. Unajua, kwanza hao ndio watu ambao wanataka kufanya kama bye bye na Mungu wao, hawataki waache kitu chochote katika maisha yao. Maana ukishafika miaka 70, Biblia inasema ndio miaka unaweza ondoka. Ukipata 71 ni kama umepewa bonus. Kwa hivyo you are careful, siku ukiambiwa ninakuita huku uende clean kama pamba.
Naam.
Na hao wameachwa nyumbani. Kina mama wajawazito wasiingie. Na haikuzuiliwa wazee kama hao wasiende klabu kunywa pombe. Ikiwa hata ndio wanaenda huko na waona wanakunywa, kwani COVID inaotea kanisani? Hii ni roho mbaya.
Naam.
Kwa nini wamelenga kanisa? Kuna uchungu gani kati ya hawa watu wetu na kanisa? Kwa sababu Mheshimiwa Ruto wakati fulani alikuwa akienda kanisani anatoa sadaka. Yasemekana alikuwa anatoa sadaka ya wizi. Aliibia nani? Mbone huyo aliyeibiwa hajaenda akasema nimeibiwa na Ruto na nataka apelekwe kotini, ameniibia mali hii.
Kwa hivyo wewe unaunga mkono baadhi ya viongozi wa kisiasa kusaidia makanisa kuweza kujiendeleza?
Sikiliza. Tangu zamani wafalme wenyewe walienda kanisani na wakatoa sadaka kanisani, hata wakatoa sadaka fungu la 10 la ufalme wao.
Naam.
Sasa hii kwamba ati ni Ruto alienda kanisani, si mwingine naye aende mahali anapoenda.
Naam.
Kwa sababu lazima wanaabudu kitu.
Hakuna mtu ambaye hana ibada. Wengine hata hutoa watoto wao bwana kwa ajili awe kitu fulani, na pengine wengine washatoa, lakini sasa huyu anayetoa sadaka kanisani ndio kanisa sasa lipigwe lote all over the world, all the whole Kenya. Hii itatuletea shida, maana Mungu atatetea kanisa lake. Siku moja alitetea vikombe wakati vimechukuliwa ni Belshaza, akachukua akavinywea pombe, akavichezea disco, akacheza miungu ingine, akacheza tialala, ikaandikwa mene mene tekeli perezin.
Mene.
Mimi nasikia harufu ya mene naanza kuingia.
Naam.
Kwa hivyo watu wageuke, wajue Mungu atatetea kazi yake.
Kwa njia zozote zile, hata kupitia wanasiasa.
Mungu atatetea kazi yake.
Naam. Kwa hivyo unasema kwamba viongozi wa makanisa wasaidie makanisa kupiga jeki miradi tofauti kwenye kanisa na masuala kama hayo, ukidhibitisha masuala haya hapa.
Sisemi tu viongozi wa siasa, kila mtu Biblia inasema wakati walipokuwa na roho moja, hata waliuza viwanja vyao wakapeleka mali yote mikononi mwa mitume.
Viongozi kutoka nyanja mbalimbali.
Hiyo ndiyo imani. Hii ingine si imani.
Naam.
Imani ni hii. Ni tuwe na mitume wa kweli, kisha si hao ambao nao wana attract watu na maji.
Naam. Naam.
Hii yametoka Israeli, ukinywa haya laana ya nyanya yako imeondoka. Maji ya Israeli ni maji tu kama maji mengine. Iliyotosha ni damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, alipodungwa fumo la ubavu, damu na maji zikatiririka, hata akasema imekwisha. Hiyo imekwisha kabisa.
Naam, ni masuala muhimu ambayo umeweza kupitisha. Nilikuwa hata nikuulize kuhusiana na swala hili la kutoa mchango makanisani. Pengine tukitamatisha, pengine mchungaji, nilikuwa ni kuulize kuhusiana na swala hili la kuwepo kwa makahaba hapa nchini, na kumekuwa na sheria ambayo imekuwa ni kama iletwe lakini haijaletwa, na kuhusiana na kudhibiti masuala haya katika taifa na pengine duniani. Usemi wako ni upi kuhusiana na swala hili?
Swala la makahaba. Makahaba si wanawake peke yake, hata wanaume wanakuwa makahaba.
Naam.
Kwa mfano, nilisalimia mtumishi wa Mungu mmoja, sijui kama unaweza shika mkono wangu.
Naona ni mbali.
Niliposhikana mkono akanikwaruza hivi kwa mkono wangu kiganja hiki.
Hewani, hewani. Naam.
Alikuwa ananiambia nini? Huu uovu wa usherati na umalaya na ushoga ni makosa kabisa, na iko katika taifa letu. So what we do ni watu wamgeukie Mungu na waache ushoga na waache ujinga.
Bila shaka.
Yuko mhubiri mmoja amepigia mwingine, wewe njoo tufanye mapenzi kwangu, halafu nitamwambia baba atasimama akupatie crusade kubwa kanisa.
Naam.
Yani wakafanya ushoga kwanza. Yani mimi nashangaa hii dunia imefika wapi?
Swala ambalo ni baya zaidi katika taifa hili. Pengine neno lako la mwisho, muda umeyoyoma, ukitizama kamera, ukipasisha ujumbe kwa viongozi wa makanisa na vile vile viongozi wa kisiasa.
Ni hakika, ni hakika nawaambia, Mungu anasema tumrudie. Tumrudie, tuache uovu wote, tuache kila kitu ambacho tumekifanya kinachochukiza Roho Mtakatifu, kwa maana tutakuja toa hesabu ya kila kitu tunachokifanya, kiwe ni kibaya au ni kizuri. Kwa hiyo ni vizuri tufanye kile kinachompendeza Mungu. Wakati umekaribia, kila mmoja, hata mwananchi wa kawaida, mshirika wa kawaida, aache uovu, amwelekee Mungu, na Mungu atabariki taifa hili.
Naam, asante sana Askofu kwa mausia mazuri zaidi hapa kwenye shirika la utangazaji la KBC. Natumai ujumbe umeweza kupasisha kwa watu wengi zaidi, viongozi wa makanisa, viongozi wa kisiasa, kuhusiana na wajibu muhimu wa viongozi wa kidini na hata viongozi wa kisiasa katika kuhakikisha kwamba taifa hili ni la amani. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na ile cheti ambacho umekileta hapa baadaye wakati mwingine kuhusiana na kuwepo kwa amani hapa nchini. Tumekuwa tukizungumza, mtazamaji, na Askofu Morris Mwarandu wa kanisa la Lord's Gathering kwenye kipindi cha Tamrini. Naitwa Timothy Kipnusu. Asante sana kwa kutizama. Mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Endelea kutizama.